Nilikuwa nimechaguliwa na chama ya PNU. I'm the only MP ambaye alichaguliwa na chama ya PNU pale bungeni. Na PNU iliingia kwa serikali za zile rafiki yangu Munya kufanya waziri na serikali ya Jubilee. Kwa hivyo ni kumaanisha sasa sisi zote tuliingia, we became affiliate parties and then after that Jubilee ikaleta maneno, ikaanza wengine wanasema wanaeleweka, wengine hivi.
Mpo ndani ya Jubilee lakini saa hizi mko UDA.
So sisi tukajiunga na rafiki yetu Deputy President William Samoei Ruto.
Wengine waeleweki.
Na ikirudi kwa ile swali wewe umeuliza kama farasi ni wawili, mimi naona haiwezekani kuwa na farasi watatu. Hizo zingine zote zitakuwa punda.
Punda.
Sio tu kwa kitaifa, hata pale constituencies ngumu sana mtu kutokezea namna hii aseme anataka na apewe.
Ala. Ni kujipanga mapema.
Because lazima watu wakujue, lazima watu wajue wewe unasimamia nini, kauli zako ni gani, namna hiyo namna hiyo, kabla wa kuamini wakupatie.
Hivyo basi unasema Oka hawatafikia kiwango cha kukua farasi, watasalia kuwa punda ama watasalia punda milia.
Mi naomba wale watu wanasema wanakuja farasi watatu, wengine inaweza kuwa wataharibia wengine.
Kwa hivyo kulingana na wewe ama niwaulize hili, ina maana kwamba hata kama mnasema hawana ushawishi, wakiingia katika kinyang'anyiro hiki wakiwa wamejipanga vizuri, huenda wakaforce kukawa na uchaguzi ama marudio ya uchaguzi, manake kutakosekana ile 50 plus 1 kama inavyohitajika kisheria. Mheshimiwa Kizito.
Langu ni kwamba mambo hayo ya kusema 50 plus 1 ama isifike, swala la kwanza ni kwamba Oka bado wamechanganyikiwa kwa sasa hii, hawajajipanga. Wanatafuta presidential candidate. Ni wanaume wangapi wamekuwa? Wanaume ni watano, sijui wamekuwa sita sasa. Nimemwona Wetangula pale, nimemwona mheshimiwa aliyekuwa speaker Marende pale, nimemwona Mudavadi pale, nimemwona nani mwingine, Kalonzo pale na Moi. Wale ni wanaume watano na zaidi. Sasa hilo ni kwanza kabisa lazima watafute nyumba yao, wajue nani president, nani deputy na kadhalika.
Lakini wale
Wakishafanya hivyo sasa ndio Wakenya wajue, lakini mambo ya kusita sita. Mahali wapo sahihi ni wakati tulipo, unakumbuka wakati ule tulikuwa tukitafuta presidential candidate 2002, wakati ule wakati watu walikuwa waje pamoja ndio mmoja atokee. Lakini saa hii ukiangalia ODM tayari, Azimio, tunajua presidential candidate wetu ni Raila Amolo Odinga. Na kule kwingine kuna kule kwa Tangatanga kuna mheshimiwa William Ruto. Imejipanga tayari, tunaenda mbele. Na kwanza watu tayari wamegawanywa kwa awamu mbili.
Please.
Lakini siasa
Please.
Sasa wale
Please.
wanasema vindu vichenjanga na siku moja ni kubwa katika siasa.
Liz. Liz, kwa heshima kubwa, wacha kuita watu tangatanga. Nataka kuambia Wakenya wajue ya kwamba hata hii kitu inaitwa ni ya kuazimia ama ni kuzimia.
nafikiri walikubali jina hilo Azimio la Umoja.
Hii kitu ya kuzimia
So, umeamua ni kwa kuwa amekuita tangatanga na wewe unawaita kuzimia.
ni kitu inaitwa ODM, imebadilisha jina. Unajua ODM ilikuwa imejulikana na maneno ya fujo, maneno ya kurusha mawe, maneno ya kung'oa reli.
Lakini wamebadilika.
Sasa wamejua wakienda kwa election wakiwa wanaitwa hiyo jina ya ODM sababu imeharibika. Sasa wanabadilisha jina, wanajiita kuzimia. And let me tell you, and decorate
Hauoni kwamba
Hilo lazima nimrekebishe. Nataka nikurekebishe kidogo.
turudi
Chama cha ODM, labda hujakuwa katika vyama hivyo, chama cha ODM wale walikuwa wakieneza fujo ndio wale walitoka wakaenda kwa Tangatanga. Mambo wale walioshtakiwa wakasumbuliwa kila mahala katika Kenya hii, hatukuwa na mtu ODM hata mmoja. Ni wale watu walikuwa watangatanga, walipotoka wakatoka na fujo zao, ndio zile wameenda nazo. Lakini kwa sasa unapata chama cha ODM kimetulia. Na sisi ni weupe kama pamba bwana. Kwa hiyo mambo ya kusema mambo ya fujo si hatuna.
Saa hizi haya basi
Fujo ilikuwa ni upande ule wa Tangatanga.
Juzi rafiki yetu pale huyu Junet Mohamed amesema mkiona mtu hapa Kibera choma hawa. What is that? Huyo Junet ametoka ODM ama bado yuko ODM?
Hilo hiyo siwezi kukumbuka hiyo.
No, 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 there is a clip ambaye
Lakini tunasema mambo ya kwetu.
Wacheni turejee katika mjadala wetu, manake nikiwaruhusu muende katika hiyo barabara huenda maneno yetu yatabadilika na itakuwa tofauti. Nilikuwa nimesema kwamba Oka wanatarajiwa, sio Oka peke yake, lakini kwanza tuanzie kwa Musalia Mudavadi. Anatarajiwa kutoa hotuba amana mwelekeo ambao kulingana naye utabadili, utatingiza kidogo hili taifa la Kenya. Unaona, uoni kwamba hawa OKA wakishikana tu vizuri mambo yatabadilika katika uchaguzi mkuu?
Liz, naomba nikujibu. Kuna kitu huwa inaitwa constituency, yani the followers. Followers wa mtu toka wapi? Ukiangalia kama mtu anaitwa Raila Odinga, his constituency was wale watu ambaye wanafinyiliwa na serikali, so alikuwa ameendelea kutetea watu sana, so hao watu wakamfuata, wanaona kama yeye ni mkombozi wao. Saa hizi vile amebadilika fanya handshake, ile constituency ile kubwa imeenda, lakini bado ako na constituency, na ile constituency ingine kidogo imepatikana ya wale watu wanaitwa Kiel. So he has a constituency, that's what I want to say.
Kwa hivyo
Ukiangalia pande hii ya deputy president, yeye ako na constituency yake, amechangia makanisa, amekuwa rafiki mkubwa wa makanisa, pia ametetea watu sana. Unajua kwa wakati kama huu marafiki wetu walienda wakaungana ODM na wachache wa Jubilee. Mambo ikija kama ile ya kuongeza bei ya mafuta, sisi tunakataa wananchi waongezewe, wao wana vote, wanashikana, wana vote pamoja. Unaona sasa. So Ruto ako na constituency, Raila Odinga ako na constituency yake.
Musalia pia na wengine na Kalonzo.
Musalia nikiangalia kidogo, what does he stand for? What does he stand for? Kalonzo, what does he stand for? He's my friend. Lakini apart from kuunganisha jamii ya Wakamba, what does he, where, unajua constituency is supposed to stretch from one corner of the country to the other corner of the country.
Kwa hivyo yeye hana constituency kulingana na wewe.
It's not about kuunganisha watu wachache where you come from.
Unajua ni sawa, nimekusikia katika hilo na nitarirejelea. Hebu nimuulize Mheshimiwa Justus Kizito, manake vile vile anatoka katika eneo la Magharibi, na Musalia Mudavadi ushawishi wake upo namna gani katika eneo lile? Anaweza kubadili kura ambazo nyinyi wana ODM mnazitegemea?
Ni awamu mbili naweza kuambia. Kwanza wajua mkoa wa Magharibi ni wa Raila Amolo Odinga kutoka kitambo. Hiyo lazima nikwambie ujue ukweli. Na hii inaweza kutoa ushahidi, naweza kuleta ushahidi.
Lakini vitu vichange again.
Ukiangalia mwaka 2000 Mudavadi alijaribu kuwa president, aliania kiti cha urais 2013. Wakati huo yeye alikuwa ni mtu wa mkoa wa Magharibi na Raila alimshinda katika nini zote, katika kaunti zote za mkoa wa Magharibi zote. Na hapa Nairobi nataka ujue kwamba Waluhya ndio namba 2 kwa wingi, lakini bado Raila pia alimshinda Nairobi hapa. Kwa hivyo na wakati ule alikuwa amejipanga akatoka mapema, lakini wakati huu hajatoka, baada anazungumza pale pale pale, amesema pale. Kile jambo ambalo linaweza kubadilika ni kwamba ili aweze kupata kura kidogo kutoka Western, itabidi labda awekwe presidential candidate akuwe yeye ndio
Lakini chama cha ANC kilipata viti wakati ule. Huoni akijipanga? Tuko na miezi kama 6 saa hizi kabla hatujafikia uchaguzi.
tunasema. Unajua tunaongea mambo ya rais, kura ya urais, mambo ya vyama, mambo ya constituency hubadilika. Umesikia akikwambia yeye yeah.
Liz, Liz, nauliza swali, wacha niulize rafiki yangu swali. Unajua kuna ile msemo huko inasema vitu hubadilika.
Bintu bichenjanga.
Ehe. So wewe unaona Raila alifanya vizuri, he was very calculative. Hawezi kaa nje ya serikali akafanya handshake. Na nilikuwa Kakamega na pande hizo about 2 weeks ago, eh. Nilikuwa nauliza watu maneno, watu wanauliza sasa vile tumesupport Raila hii miaka yote, kama vile aliingia kwa serikali akaturn around mara moja akafanya handshake akaingia kwa serikali. Wa jamii ya Waluhya inauliza sisi tulipata nini katika hiyo mpango wa handshake?
Na wewe umesema nini? Umesema vindu vichenjanga. Raila pia alibadilika. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe ulienda kule inategemea umesimama upande gani. Unauliza mtu umesimama upande wa kushoto ama upande wa
Kwa hivyo nyinyi wawili nikiwasikiza kwa ukaribu, mnasema Musalia Mudavadi hana ushawishi katika eneo lile la Magharibi.
kwa wakati unaweza upande wa Azimio, Raila Amolo Odinga.
Ushawishi upo katika upande wa Azimio.
Rafiki yangu anasema kura yote ya Western ati ni ya Raila Odinga.
Ina maana
My friend, you may be surprised. Mambo huwa yanabadilika.
yanabadilika, wewe una bank on that. Wacha niwaulize hivi.
Wewe ni mtabiri. Mimi sitabiri, nakwambia mambo, natumia zile facts ambazo ziko kwa ground.
Wacha niwaulize hivi, endapo unaona kila upande unajaribu kusema ndoa yetu ikiwa na Musalia, ndoa yetu ikiwa na Kalonzo, na bado nyinyi mmeketi hapa mkisema kwamba hawana ushawishi, huoni kwamba hawa wakiamua kuunga mkono upande wote, aidha wa Azimio ama wa UDA, itakuwa tofauti?
Hamna mtu Lile ninalosema hamna mtu ambaye hana ushawishi. Hata shetani ana watu wake. Lazima tuelewane vizuri. Mudavadi ana watu wake kule mkoa wa Magharibi. Kalonzo ana ile eneo lake ambalo anaweza kulielekeza. Wote wale wana watu wao. Kwa hiyo nalosema ni kwamba inategemea umekuja na njia gani, falsafa yako ni gani, unaegemea upande gani. Kwa hiyo unapoangalia wale watu wa Hasla kina Ruto wanakuja kwa njia yao na wana wale mwelekeo wao ambao wamesema wanataka. Wameongea mambo ya bottom up. Raila ameongea mambo ya kuleta Wakenya wote pamoja kwa njia namna fulani. Na hawa wanaokuja katikati wanakuja na nini? Wanakuambia mambo ya uchumi, oh tunachukua madeni, oh tunachukua nini?
Wamesema uchumi bora na tutakubaliana tunahitaji kukua na uchumi bora.
Uchumi bora ni upi? Sasa unaona wasema uchumi bora, lakini misingi umetupatia zile njia za kufutua.
Walisema baada ya kutoa ni nani mwenye atakuwa candidate wao ambayo ni 23rd mwezi huu.
Sasa
Wakimalizana na hilo ni kwamba kutoka hapo mtaona venye ambavyo wataingia katika.
ndio nakuelezea ni vizuri amesema hivyo, lakini sasa hamna nani sasa nani iko mbele. Lakini wakija kama najua mheshimiwa hapa ndugu yangu Kabebea unajua anategemea, anataka Mudavadi aunge mkono. Na mimi sikatai Mudavadi anaweza kuunga mkono, lakini Mudavadi akija kuunga upande wa Ruto mkono ili akuwe na ushawishi katika mkoa wa Magharibi, ni Ruto amfanye kuwa presidential candidate. Na Ruto amuunge mkono, basi atakuwa na ushawishi.
Hiyo ndio kitu ambacho unatarajia, na ninajua ni ngumu kidogo, lakini katika siasa kila kitu.
Akimfanya tutafikiria hilo. Ruto afanye Mudavadi presidential candidate na sisi tutajua.
Mbona nyinyi Azimio msiseme kwamba itakuwa?
Hajakuja kwetu, tumemwomba akuja amekataa. Hata sasa tunamkaribisha aje. Yeah.
Wanasema katika utafiti kwa nini mnamkaribisha kama hana ushawishi? Nitakuuliza hilo baadaye.
Sijasema hivyo.
Wanasema kufikia sasa katika tafiti ambazo zimefanywa moja mbili, naibu wa rais William Ruto bado anaongoza katika tafiti hizo.
Ako mbele.
Hili litabadilika ama unaona akishikilia hili mpaka mwisho? Manake bado hatujajua running mates, na kumbuka hili bado litaleta changamoto.
Umeongea sana, wacha nijibu hiyo.
Najua ukisikia naibu wa rais umechangamka.
Kitu ya kwanza, marafiki wetu wanafikiria ya kwamba vile kura ilipigwa last time ikawezekana Raila Amolo Odinga akachukua kura nyingi sana maeneo.
Itakwenda namna hiyo.
Sasa wanafikiria ya kwamba hizo maeneo bado kura ya Raila ni intact. Wao hawaangalii waone Kalonzo anataka kuenda kivyake. Hiyo sasa ni minus 1 million votes. Ukiangalia kwingine kama Mombasa, kura ya Raila Odinga imepungua sababu deputy president amekata kiwango kubwa. Na pia Western nataka kuambia
Ndoto kubwa.
the numbers don't lie. Vile unaona polls zinasema ya kwamba deputy president bado yuko mbele, hiyo ndio ukweli wa maneno.
Kwa hivyo
Na najua tarajio lao ni kwamba ati watakimbiza yeye mpaka wamshike dakika ya mwisho. Lakini nataka kuambia umekimbizana na yeye for the last 5 years, bado anaendelea kuongeza umaarufu. Lakini ya mwisho kabisa nataka kusema huyu Kalonzo Musyoka is very smart. Jamaa mwerevu sana.
Mbona saizi amekuwa smart sana?
Unajua
Huyo rafiki yao sasa.
last time ile wakati walikuwa wanashindana na Kibaki, alitangaza msimamo, yeye akaenda mpaka kwa debe. Unaona yeye vile alisema atapitia katikati, kweli alipitia, sababu yeye alikuwa deputy president from nowhere, vice president from nowhere. Hizi mara mbili za ile ameandamana na Raila Odinga hakuna kitu amepata. So kusaidika kwa Kalonzo ni kushikilia papo hapo mpaka aende aende kwa debe, lazima atapata kiti kubwa ya serikali, lakini akiungana na Raila Odinga saa hizi they are going to lose for the third time, na itakuwa mzuri.
Mahali ameshikilia. Wacha tusikie kutoka Wacha tusikie kutoka kwa Mheshimiwa Kizito.
Unajua ndoto zingine zinakubalika.
Umesikia hizo tafiti?
Lakini unajua mambo yananipeleka, sitaki tuingie katika mambo hayo, mambo ya opinion poll. Kwanza mimi ni mtu mmoja ambaye siamini katika opinion poll. Na opinion poll zinakuwa controlled na zinafanywa na watu. Na hata saa hii ukipigia wananchi saa hii simu wakuulize, uulize ni wananchi wangapi wameulizwa mambo ya opinion poll. Kura ni kura. Na ile nataka niangalie, ukiangalia katika vile Raila na Ruto wanapelekana. Nataka nikwambie kwa nini Ruto hawezi kushinda kura katika nchi hii. Jambo la kwanza, Ruto ni yeye peke yake. Hana mtu wa kumzungumzia. Akienda Coast lazima kuwe yeye ndio apate umati. Akija hapa Nairobi lazima akuje kuwa ni yeye ndiye apate umati. Lakini sasa angalia Raila Amolo Odinga ukimkombea na Ruto. Raila ana Joho Mombasa. Ule equivalent ule ambaye ni Kisawe. Yule ambaye ni sawa Kisawe cha Joho katika upande wa Ruto ni nani? Kakamega tu, ngoja, Kakamega tuna Oparanya.
Kuna Mohamed Ali kule.
Ule kiwango cha Oparanya ambacho nani, mtu kama huyo Oparanya ambaye Ruto naye ni nani? Kuna Orengo, kuna Ongwae, kuna wale wengine. Huyu mwenyewe anajitembelea peke yake. Unakuja kwangu mimi siko, mimi ni mtu wa Kakamega, wewe unakuja kuongea na watu wangu kule bila mimi. Wewe unafikiri utakuja kushawishi watu kunyuma? Hao watu wana wale wanaitwa gatekeepers ambao inatakana waweke pale. Sasa inatakana kuwe na watu ambao wana ule wana tajriba, wana ule ukereketo na kuiritimba kuweza kuwashawishi watu. Lakini unaposikiza, mpatie muda nijieleze.
Lakini ehe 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 ehe.
Iwapo hauna hiyo, sasa utapata wapi? Alafu swala lingine ambalo nataka ujue. Mtu kama mimi nikisimama nina community yangu inaitwa Isuha. Lazima hao kwanza wanikubali, wanipatie kura zote. Na wakuwe kila mahali. Lakini watu wale jamii ya kina Ruto iko wapi? Hawa watu wanapatikana kule Rift Valley peke yake, hawako Mombasa, hawako Nairobi, hawako Kakamega, hawako Northeastern, hawako kule Eastern kwenu. Sasa hawa, unajua sasa mtu kama Raila Odinga watu wake kila mahali. Wakati Raila amesema amesimama, hao jamaa ulizi ndururu, wanakimbia kuja kufanya kazi waweze kusaidia Raila apate. Lakini ndugu yetu Ruto lazima aombe anunue watoto wa watu wamsaidie kule kwingineko. Lakini sisi hatununui, sisi watu tuna wafuasi tu.
Ya, lakini nikuulize hivi.
Please, naweza sema kitu.
Sema kitu ndio nimuulize swali langu.
Nasema namna hii, unataka kusema kwanza kabisa it's very bad kusema wewe huwezi amini opinion polls na wewe ni mtu amesoma.
Opinion poll hakuna hapa. Hiyo vitu ya uongo hiyo.
Opinion polls ni statistics. Tangu opinion polls zianze kuconductiwa Kenya, hii wakati imeonyesha ya kwamba William Samoei Ruto ndio ako mbele. So huwezi kuniambia all the opinion polls zile zimefanywa zimekuwa controlled. Na kama zimekuwa controlled, kwani nyinyi pande yenu hamwezi kucontrol?
Zimekuwa sana.
Hiyo ni kitu moja.
Mheshimiwa.
So amekuwa akirate very highly, hata ikiwa vile yeye anasema ya kwamba ati Raila ako na watu wengi.
Mheshimiwa.
Na mimi nataka kuuliza, saa zile wewe unaona Ruto akitembea, yeye anakuanga peke yake, hana mtu.
Wale watu hana mtu.
Anasema hamna gatekeepers.
Number three.
Msikize.
Most of the gatekeepers ile yeye anaongelelea, wengine ni governors wanaenda nyumbani, wengine ni governors wamepora mali, wamepora mali, wanaogopa kushtakiwa.
Lakini wako na ushawishi
Na Wakenya wanajua hivyo.
Wacha kabla asijasahau chenye nilikuwa nataka kumuuliza, nataka kuuliza mheshimiwa. Wakati unasema Ruto anatembea peke yake ndiye wa kujizungumzia, huoni kidogo kwamba ni advantage kwake?
Lone Ranger.
Manake anapata kureason ama kuingiana na wale wananchi, manake wanamuona kila wakati. Huoni kwamba panakuwa na ule mshikamano?
Kabla nikusaidia hapo, nataka mambo ya opinion poll tumekuwa nayo kwa parliament. Kuna members of parliament wanapigiwa simu na ni wengi, wanaambiwa leta pesa kidogo, nataka tuonyeshe ule ambaye ni maarufu. Na wewe ulikuwa pale, sisi tukipinga kitu kwa bunge tukisema hiyo maneno. Mambo ya opinion poll hiyo ni mambo ya ukora na imekuwa ikileta mambo. Na mimi unajua naongea na chairman ngoja, unaongea na chairman wa nani wa habari usambazaji na mambo ya broadcasting.
Lakini pia kuna genuine ones. Nakumbuka.
Unajua hii mambo. Sasa mimi mambo hayo nasema mimi ndio kwanza karibu ndawaita wakuje kunielezea, kwa sababu mara nyingi opinion poll wakishaleta opinion poll zao na matokeo yakija akiwa tofauti, hayo ndio mambo yanayo yanaleta vurugu. Na imekuwa mara mingi sana Kenya yetu tumeona ikifanyika. Kwa hivyo okay, nikija mahali ulikuwa umeniuliza swali gani? Ulikuwa umeniuliza mambo ya
Nimekuwa nikuuliza, huoni kwamba Ruto wakati anatembea peke yake ni sawa na unasema anatembea peke yake, lakini unaona anakwenda kushikamana na wananchi, tofauti na ilivyo wewe gatekeeper na mwingine gatekeeper kule, yeye anafika kwa wananchi.
anatembea sana. Ndio.
Huoni hii ni advantage kwake?
Ni nakwambia wale watu wana wenyewe. Wewe ukija kuongea na watoto wangu watakusikiza, utawapatia na utakuja kila siku wapatie peremende, utakuja. Kuna kitu katika siasa kinaitwa scarcity value. Scarcity value haitakani uwe tu mtu wa kutangatanga kila mahali, kusalimia kila mtu, ukienda kila wakati. Wakati watu wanakuzoea hawana heshima na wewe. Lazima ukuwe na ile scarcity value. Unapokuja fanya jambo la maana na uende wafanyie kazi mahali kwingine. Lakini wewe ukiwa ni idle, unataka kutembea mpaka kwangu, kama kwangu Mheshimiwa Ruto amekuja mpaka kwa village yangu. Kwangu. Watu wanakuja pale wanapatia peremende, wanakula, wanashiba, wanasema haya amekuja kutusaidia. Na wanakujua. Sasa hiyo na alafu mambo opinion poll unasema huyu mtu amekuwa akitembea peke yake wakati ule wote, huyu Mheshimiwa Ruto ametembea peke yake kuanzia tangu apigiwe kura mpaka sasa hivi amekuwa akitembea. Ametembea Amekuwa akitembea peke yake.
Hii kutembea kidogo inakaa ni kama imewafinya sana.
Lakini sasa yani haitufinyi tukufanya nini?
Maanake nyinyi hamtembei sana.
Unajua hii ni malalamiko.
Wananchi wanajua mahali wanaenda, wananchi wanajua mahali. Tunasema mtu kusumbua watu wetu kila siku. Asubuhi yuko pale. Saa ngapi tangatanga pale. Sijui wanatuambia sisi.
Lakini hawajalalamika mheshimiwa. Wanawalalamikia nyinyi.
Hawezi usinde wenye watu.
Acha nimwache mheshimiwa Kabeabea.
Mi nataka kusema wananchi wanajua ni wapi wanaenda. Wanataka kuchagua mtu ule wanamuona, ule wanamjua, ule anaongea maslahi yao, ule mtu anajua wao wamewekwa kwa CRB, ule mtu anajua atakuwa mtu wa kukua controlled.
The bottom up.
Ama yeye, unajua watu wanataka, hawataki kuchagua mtu ambaye ameletwa. They don't want a project.
Onekana mtu amekuwa naye kulingana na
Wanataka mtu ambaye wameona, wakasikia vile anaongea, amewatembelea, huyo ndiye wanataka. Pia nataka kuambia rafiki yangu, acha nimalize.
Lakini nataka unani project?
Wacha nimalize.
Hiyo lazima nijibu kabla hujaendelea. Project ni nani? Wewe kwa mawazo yako unaweza kufikiri Raila.
Nitakuja, niko na hilo swala la project, mwache amalizie.
Mimi nataka pana lazima tuseme moja.
Mimi nasema even last time unaona Uhuru Kenyatta alisimama wakatembea na Ruto peke yao. Hao wengine walikaa wengi, wanaenda wapi, wanaenda semina wapi. Finally they were defeated. I want to tell you, vile unaona Mheshimiwa Ruto anatembea kila mahali. Kama jana ameshinda Ukambani, leo sijui ako
Ako West Pokot
Peke
Turkana, ni West
leo.
yake.
Pokot. Hivyo ndio wananchi wanataka. Na usiwahi kujaribu kusema tena ati Ruto anatembea peke yake.
Kila mahali.
Ako na governors, ako na senators, ako na MPs, ako na MCAs, na pia governors wengine wanangojea firimbi ipiwe ifike such a time mahali wanaona hata wakistakiwa hakuna mahali itawapeleka.
Ndio watoke.
So ngojea, utaona wale watu watatoroka kutoka pande ile wakikuja pande hii.
Ndio kutoka hapo wachukue msimamo. Tuko hapa, tutahakikisha kwamba nimewaita tena kujadili hilo.
Yes.
Lakini kuna kitu ambacho project, nimesikia hili neno likijitokeza mara kwa mara katika mazungumzo haya na huko nje, na nikawa nikishangaa ni kweli Raila Odinga ambaye ni kinara wa ODM, na mara nyingi tumemsikia vile vile akiweza kukanusha kwamba yeye sio mradi wa yoyote ama yeye sio project ya yoyote, manake aliamua kupitia wananchi.
Hawezi kuwa.
Mheshimiwa Kizito, unakubaliana na wale ambao wanahisi kwamba Raila Odinga ni mradi wa serikali na sio kwamba alitaka kusimama ama anataka kuserve maslahi ya wananchi?
Nafikiri Mheshimiwa Raila Amolo Odinga msimamo wake unajulikana kutoka kitambo. Amekuwa hapo, ametetea wananchi, amepitia shida mingi tangu azaliwe akifanya hiyo kazi. Na kwa amekuwa akisikiza, amekuwa akisimama kama rais.
Lakini tangu handshake.
Nafikiri ni mara ngapi? Ukihesabu utajua. Sasa hii ni mara yake, anajaribu kuja kwa mara ya mwisho kuja kusema rais. Na kutoka kitambo alikuwa ametembea kuwauliza Wakenya. Amefanya vikao kila mahali. Ameenda kila mkoa kuwauliza, kukaa na watu, ile inaitwa town hall meetings, amekaa na watu, amekuja magharibi, amekuja kila mahali. Watu wakamwambia, baba wewe simama, wewe ndio unaonekana ambao wewe ndio mkombozi wetu, wewe ndio utatusaidia. Na kama kuna mtu yote ameona Raila Amolo Odinga ana mawazo mazuri na kwamba hii Azimio la Umoja anataka kuleta Wakenya pamoja, na hata wale ambao wako kwenye serikali akiwemo rais, kama ameamua kumuunga mkono na mfuate, haina makosa. Rais ana kura yake kama mtu yote. Kwa hivyo unaposema ni project, hilo ni swala ambalo ni kombo sana na swala la kudhalilisha.
Mimi Liz nataka kusema Raila,
Na mtu kama Raila Amolo Odinga, wewe ndio unaweza kuwa project yake, lakini haiwezi kuwa
mi
Hawezi kukuwa project
project yako.
naweza
Unamjua?
sawa.
kusema, mi nataka
Unless umekuwa project yake.
Acha tusikie Kabebe.
kusema without blinking my eyes ya kwamba Raila Amolo Odinga is a government project, sababu Raila alikuwa ameendelea vizuri sana kitambo, na kama angesimama akuwe opposition wa hii serikali, the government would have been very weak na angechukua kiti asubuhi. Lakini saa ile alitoka kule akafanya handshake akaanza kutetea serikali badala atetee wananchi.
Nakusaidia kwa hilo.
Hapo ndio mambo yake wananchi walikosa imani.
Lakini Raila
I want to give you an example. Saa zile wakati wa COVID, saa zile madaktari walilalamikia sana wakisema wanataka kupewa some allowances. Na saa ile walilalamika wakisema wengine wamekufa na COVID. Raila Amolo Odinga alisimama akasema hao sio wao peke yao wanakufa, badala aseme wasaidiwe na serikali, yeye akatetea serikali.
Lakini ugonjwa ulikuwa na watu wote. Lakini nikuulize nyinyi
Na hiyo pesa ingesaidia watoto wetu wale madaktari. Hiyo pesa yote ilikuliwa pale, wale walitengenezwa COVID billionaires, na hawa hawa ndio
Nikusaidie. Nikusaidie.
Nyinyi mlichagua,
walikula. Tangu waingie serikali waliingia kukula, na sisi tukaendelea
Na nataka niseme,
wacha kujibu kabla
kutetea wananchi.
nataka nikwambie Neno wazi ambalo nataka ujue, sijui kama unaelewa maana ya opposition.
nikuulize hili swali kabla lipotee.
Wewe unaelewa maana ya kuwa upinzani? Upinzani sio upinzani haimaanishi kufanya mambo ya ujinga na kupinga serikali kwa chochote kile. Unapinga serikali mahali serikali imekosea. Na sisi kama ODM hatuko ndani ya serikali. Ukianza kusema hiyo, Nani ambaye ni ODM ambaye iko ni waziri?
Uko ndani.
Raila ni nani kwa serikali?
Wako ndani zile chairman za committee wote sisi
Ngoja,
Wote mlinyang'anywa. Ngojea tutakuja katika hilo.
tulitolewa, wao wakawekwa. Hiyo ndio serikali hiyo.
Wacha amalizie.
Ngoja nikwambie.
Kwani
Wacha amalizie.
Viti ya bunge vinapiga sikiza, viti ya komiti ya
serikali ni nini? Ya committee.
Ngojea Mhesha azungumze.
bunge, viti ya komiti ya bunge, kura hupigwa kwenye bunge na wabunge wenyewe.
Anasikia vibaya manake walinyang'anywa.
Na wabunge wenyewe wanaweza pigia mtu. Mimi nilipiga, mimi nilishinda wengine, kuna wengine walisimama nikakuwa chair. Unawarai na you convince them wakupatie kura.
Lakini mimi na wewe tumekuwa katika lile bunge na tumeona kwamba kuna wakati whipping ilifanyika na wengine wakanyang'anywa, wakakuwa de-whipped their positions, chairmans and everything.
Wanapigiwa.
Wakatoka, hawa wakaingia.
Ili happen wewe ukiona na serikali na wale ambao wanastahili kuwa opposition, kamati zenyewe wakapewa nafasi katika upande huu wa serikali kidogo uone.
Hawakupewa. Unakosea mtangazaji.
Huwezi kuniambia nakosea.
Elizabeth, umekosea.
Walipewa ama mlipiga kura
Umekosea. Ndio maana nyinyi waandishi wa habari nafikiri ndio tunadafilisha watu. Kile kilichofanyika, serikali ya Jubilee iligawanya kwa awamu mbili.
Hapana, hapo.
Wengine wakaenda kwa Ruto, wengine wakaenda kwa wakabaki na Uhuru. Sasa wale wengine walikuwa na Ruto wakafukuzwa kutoka komiti fulani. Sasa ngoja nisikize.
Na nyinyi mkaingia.
Sisi tukachukua advantage.
Ngojea.
Kwa sababu sasa tukiwa kule wale walikuwa wachache kwa komiti sasa.
So nyinyi mlichukua advantage.
Tukashinda. Tukashinda.
Mkaingia.
Sisi ni wanasiasa.
Hamkupewa, mlichukua
Tupewe nini?
Liz, mimi
advantage.
Hakuna
nataka kusema namna hii.
Okay.
kile unachopewa kwenye
Nataka kumwambia kwamba wao ndio wamekuwa kwa serikali ndani.
Hatuko.
Haiwezekani ukafikia tenda ya pale Ministry of Health mpaka uende KEMSA upewe tenda kubwa kama chairman ama kama committee hiyo is not favorable to you. I want to put it unto you ya kwamba zile pesa ziliibiwa za COVID billionaires ni timu yao ilikula yote, watu wakiwa
Mpaka wakati ambapo DCI watafanya uchunguzi na wakubaliane na hilo, ndio tutaweza kukubali katika station
Sasa hilo
lakini inajulikana, it's known
hii.
Mheshimiwa,
ni wangapi walikula hiyo pesa.
Tukijaribu kuenda huo mwelekeo pia sisi utakuwa unatuharibia. Lakini nikuulize hili kabla sijasahau.
Kampuni zinajulikana.
Uhuru mlimchagua kama rais wenu ambaye ama rais wa taifa hili kupitia Jubilee, na ambaye ni rais mzuri zaidi kwenu, alikuwa mzuri kabla hamjaanza kukua na vile na yale mambo ambayo yalitokea, na handshake ikakuja kupitia upande huu wa Raila Odinga ambaye alikuwa opposition, wakaja pamoja.
Yes.
Hawa walipokuja pamoja hawastahili kukuwa watu wazuri ama uzuri wao ulibadilika? Manake rais wenu kulingana na Jubilee alikuwa rais mzuri na Raila kutoka upande ule mwingine, wakati walishikana, huoni walistahili kuwa pamoja wakawa wako uzuri?
Yes.
Na ndio maana unasikia rais akisimama anasema, wakati nilikuja handshake mambo yalibadilika, serikali imekwenda vizuri, nimefanya miradi mingi.
Unajua kushika.
Huoni kwamba hili
Unajua mahali shinda ilikuja? Hii unajua ni siasa. So zile rais alipanga kufanya handshake na Raila, sisi hatungekuwa na shinda. Rais ni baba yetu. Angetuita atuambie sasa sisi huyu William Samoei Ruto ako na hii makosa na hii makosa na hii makosa, na sisi tungekubali, sababu sisi by the way we believe in Uhuru Kenyatta, si upenda Uhuru, hata saa hizi tunampea heshima kubwa, lakini kuna ile whipping your people, kuambia huyu hawezi kuwa mzuri sababu ya hivi na hivi na hivi na hivi, na sisi tungefuata Uhuru Kenyatta, lakini ilitokezea, wacha nikwambie vile alifanya.
Lakini rais alisema
Alifanya handshake na Raila. Sisi tukakuwa na makelele kidogo, hatukuwa tunajua ni nini inaendelea. Yeye akatuambia handshake yake it has nothing to do with 2022 succession plan. Hivyo ndio alituambia. Lakini vile mambo iliendelea, tukaona inaendelea hivi, wengine wetu tukaanza kupelekwa DCI, mambo kama hiyo. Kama kwangu pale kwa CDF nilikuwa natumiwa mawe ikimwagwa hivi ya kujenga project, DCI wanakuja wanauliza tenda ilifanywa namna gani? Nani alikula hiyo tenda? Ni akina nani walikula? So ikakuwa ni harassment, ikakuwa mambo imekuwa tofauti. There is nothing wrong With kufanya handshake, lakini pia ni vizuri watu wako ukiwa baba yao kuambia the intention so that wasipige kelele. Hata mimi nikitaka kuuza ng'ombe pale kwangu ni vizuri naita mama namwambia hii ng'ombe wacha tuuze tulipie watoto school fees.
Ni kweli unasema hakuna kitu.
Yes, because politics is not about one person. Yes.
Unasema hakuna kitu kilicho wrong kwenu kuungana ama handshake, lakini wakati mwingi mkikwenda katika mikutano yenu mnasema serikali ya Jubilee imefeli ni kwa kuwa kumekuwa na handshake.
Yes. Yes.
Serikali ya Jubilee iliisha ni kwa kuwa handshake ilikuja. Raila Odinga alingi, tumewasikia katika mikutano yenu.
Yes.
Kama handshake ilikuwa kitu kizuri, mbona iliwauma mpaka ikawa mjadala katika rallies zenu?
Vile vile ingeenda ni ya kwamba sisi tumalize muhula huu, alafu kila mtu sasa asimame kwa kisiasa. Si kuleta mtu kwa serikali ile tumepigania, sasa mtu anakuja kutuharibu, kutusambaratisha pale. We were a very organized government.
Lakini tulikuwa na vita.
Elizabeth, nataka ijulikane Raila Amolo Odinga na chama cha ODM hawamo ndani ya serikali. Hatuko pale.
Na mimi nataka kusema serikali
Sisi sasa unajua una shout, wewe unaanza kupiga makelele mingi.
Ngojeke
Unajua mheshimiwa, mheshimiwa,
wacha nikwambie.
amekupa muda ukazungumza.
mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa.
Wacha nimalizie. Serikali ni minister, sikiza, serikali ni minister na chair wa committee na committee members.
Sasa hujui maana ya serikali. Wacha nikufunze. Serikali ni hii.
Wacha tuingie kwa
Serikali ni arms ngapi? Tatu. Kuna National Assembly, hiyo ni serikali. Parliament yote ni serikali. Kuna judiciary ni serikali.
Parliament.
Na kuna ile inaitwa executive ni serikali. Ukiangalia hiyo katika parliament, serikali na mirengo miwili. Hata wewe ni serikali pia. Kuna mrengo wa ile opposition. Lakini opposition na ile majority na minority wako bunge, wote bado ni serikali. Lakini hawa wanapinga vitu fulani ambavyo vinatokea kwa serikali ambavyo si sawa. Na vile ambavyo ni sawa pia tunaunga wote pamoja. Kuna mambo mazuri tunaunga pamoja. Kuna mambo sio mazuri tunaunga tena, tunayapinga, tunaungana kuyapinga. Hata kama ukiwa upande wa serikali huwezi kubali kitu kibaya kifanyike kwa sababu wewe pia unawakilisha watu wako. Alafu swala la pili, umesema uongozi si wa mtu mmoja. Unajua ukisoma article za zile sheria za ama kanuni za sheria constitution, utapata kwamba nguvu za wananchi zote huchukuliwa zikawekwa kwenye mtu mmoja. Kama wewe kama mbunge, nguvu za watu wa huko kwenu wamechukua wameweka kwa wewe kubebea, unaweza kufanya decision ukawapelekea hata kwa bunge. Saa hii rais wa Kenya amepatiwa nguvu na Wakenya wote wakampigia kura. Sasa hii ndio institution ama ndio taasisi ambayo inaweza kufanya kuchukua uamuzi kwa niaba ya wananchi wa Kenya. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba rais ni rais. Rais, hakuna rais wawili katika Kenya hii. Deputy rais ni assistant, ni msaidizi mkuu wa rais.
Wa rais.
Kwa hivyo rais akiona kwamba nchi haiendi vizuri na atake kuleta amani na kuweka watu wote pamoja, na achukue ule mwingine wa opposition ambaye alikuwa na watu milioni 8 na yeye milioni 8 na kitu, akamleta pamoja, aseme wacha tuache haya, tuende pamoja, tuende mbele. Atakuwa amekosa. Hata mpaka aenda aulize deputy nani anaendesha serikali.
Wacha
Serikali inaendeshwa na rais.
Ni sawa, nimekubali hiyo, lakini nauliza sasa, vile mlishikana juzi ODM na Kieleweke, mkapandisha bei ya mafuta, bei ya gas na mkapitisha, hiyo ndio kufurahia kwenu?
Yeah. Mimi nikusaidie, madam, Elizabeth.
Mimi unaona mafuta, unaona
Nataka nitakuja katika hilo manake najua kuna miswada ambayo imepitishwa kwa kushirikiana kutoka upande wa serikali na ule upande wa opposition, na wote wanashirikiana katika miswada mbalimbali.
in neighboring,
Tumeona mkipitisha wote bungeni, na wakati ambapo mheshimiwa unasema walishikana wao wenyewe, utapata pia kuna wabunge ambao wa upande huu wenu waliunga mkono hili, na mlisema mko na numbers, na hapa ndipo numbers zenu zinastahili kuwa zikikuwa applied, mheshimiwa, kwa maswala kama haya, sio katika kampeni.
Alikuwa wapi?
Ama ni namna gani?
Mi ile nasema ya kwamba nataka kukujulisha ya kwamba hapa Uganda, Cameroon, Congo, mahali kunaitwa Burundi, Rwanda, lita ya mafuta in those countries hakuna mahali inapita 65 Kenya shillings, Kenya equivalent. So it is a shame ya kwamba unaona kitu inaletwa na serikali inasema mafuta iongezewe, na hawa wenzetu tunaanza kupigania na wao kelele mbunge, wao wanataka kupitisha, wanasema vile Raila amewaambia ni hivyo, na pande ile ingine nao wanasema wanasupport serikali, wanashikana wote, hiyo kieleweke, na wao wanapitisha.
Nikujibu.
Mswada huu wa maswala ya mafuta, kama ninakumbuka vizuri, Uliingizwa katika ama ulianza kujadiliwa katika bunge, sio katika hili bunge bali bunge lililopita, na wakati ambapo Jubilee ilikuwa pale. Kwa hivyo iwapo mheshimiwa, tutaketi hapa tuanze kusema kwamba ni katika huu muhula, bado kidogo hapo tutakuwa tukikosea. Lakini tutoke katika hilo tuingie katika mswada wa vyama vya kisiasa, maanake najua nikikosa kuzungumzia hilo nitapigwa pale nje.
Lakini ni muhimu nisaidie dakika moja tu. Nilikuwa nataka kusema suala la sisi kama sisi hatuko kwenye serikali, sisi we are not in charge of the government. So rais wa Kenya anaitwa Uhuru, anaitwa Uhuru Kenyatta, na msaidizi wake mkuu
Ni naibu wa rais.
anaitwa William Ruto Samoei. Wale ndio waulizwe mambo ya mafuta inaenda namna gani, sisi hatuko pale. Sasa kutuletea mambo inaenda mafuta inaenda juu na sisi hatuna serikali.
Lakini vile nasema
Sasa hiyo ni mambo ambayo wewe mwenyewe hiyo ni yenu.
Wameshirikiana.
Raila Amolo Odinga is a government project, is a government project.
Tutakaposhika serikali Raila
Unaweza ona clearly serikali inapigania nani.
sasa you are becoming a heckler. Sasa serikali
Unaona maneno ya Jimmy Wanjigi juzi. You know serikali umesema executive.
Tutaingia katika hilo mheshimiwa, katika kipindi
You can see clearly.
sasa umepotea. Mheshimiwa, umepotea.
lazima tuwe na mtaratara kidogo ama mpangilio.
Umepotea. Unajua Wakenya wanakuona.
Wacha tuingie.
Wakenya wanakuona vizuri.
Lakini hiyo nasema naye ni ukweli.
Wewe kuwa heckler hapa.
Naona kidogo pressure inapanda. Wacha tuingie katika maswala ya mswada wa vyama vya kisiasa
Hakuna pressure. Naam.
Yes.
na ambao tumeona ukijadiliwa katika lile bunge ukapita kwa namna ambavyo ulipita, wanatanga sitawaita wanatangatanga bali UDA wakapinga na nambari zao tukaziona, na mswada huu upo katika bunge lile la seneti ukifanyiwa ukitolewa maoni na wananchi ama public participation, ni kitu ambacho kinaendelea. Lakini nikawa nikifikiria, je, huu mswada ukipita utaweza kutumika katika uchaguzi huu ama unapitishwa ni kwa ajili ya uchaguzi huu ama ni chaguzi ambazo zinakuja? Mheshimiwa Kabeabea.
Nataka kukujibu ya kwamba unajua kwa nini tulikuwa tunapigana pale na kupigana kelele? Ni kwa sababu tunajua sheria inapaswa kutungwa for posterity purposes to be used now and in the days to come. Actually, sasa unapitisha sheria, unapaswa kuwa unafikiria watoto wako ndio wataitumia, si kwa ajili ya wewe. So ile kitu inatukera ni kuona sheria inakuja haraka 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 ya kutumika kisiasa. Tunajaribu kupinga, tunasema you are using public resources for nothing, kujaribu kuharakisha ndio muweze kucontrol maneno ya siasa. An example is BBI, vile ilikuja mbio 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 mbio, inatumika pesa, MCA wanapewa pesa, mambo hiyo inaharakishwa.
Kwa hivyo shida yenu sio kwamba mswada huu ni mbaya ama una vipengee ambavyo havitafaidi. Shida yenu tu ni kuwa kwamba unaharakishwa.
Unaharakishwa, lakini unaona clearly kuna vitu viko hapo ambavyo vinapaswa kurekebishwa, lakini sababu ya mbio ya kisiasa hawataki. Unaona kitu kama kupea example ya BBI. By the way, hii mswada ya elections is comparable na ile kitu ya BBI ya kwamba inaharakishwa haraka. Unaona makosa ipo, lakini unawambia ngoja turekebishe hapa na tusikizane, lakini hawataki, wanataka kuipitisha haraka haraka so, for the purposes of controlling the election. Let me tell you, kitu kama unaona kama kubadilisha katiba, there is nothing wrong with it. Hata ukienda America, in every election kuna kuanga na kakaratasi ya maoni yako kuhusu katiba. Tuka tunaona maana ya kupiga kura ya referendum leo, tutumie pesa ya wananchi, taxpayers money, then a few months again tuende kwa general election. Ndio tulikuwa tunaona kuna shida, tulikuwa nauliza ni kitu gani hii haiwezi kungoja, tukasema inaharakishwa kwa sababu ni viti inatengenezwa ndio watu waungane na wananchi ndio watalipia hiyo.
Election.
Sasa hii mswada pia shinda yake ni kuharakishwa, ni kama ni mtu kuna sijui ni nini inatendeka, kitu inafanywa haraka haraka na inatumia pesa ya taxpayers. There is nothing wrong with it. Tunasema pause, can we agree to work, tuweze kurekebisha clauses zile tunaona zinaumiza. Hivyo ndio tulikuwa tunasema.
Wacha tusikie Mheshimiwa Kizito, nikiwasikiza pale mkipiga mkijadili ule mswada na nikisikiza vile katika maswala ya siasa zenu mnasema kwamba huu mswada utaweza kuweza kuponya yale mambo yamekuwepo katika vyama vya kisiasa na miungano na kule kutoaminiana kutaweza kupotea kupitia huu mswada. Lakini unasikia upande huu bado wanahisi sheria haifuatwi katika kuupitisha. Na mimi nauliza hivi, mswada huu hata kama utapita, unaona ukitumika katika uchaguzi ujao?
Nalokuambia kwamba sheria za nchi zinapotengenezwa zinatengenezewa mwananchi wa Kenya na ziweko zidumu daima dawamu, zikuwe za aushi. Zinarekebishwa tu wakati itakuwa na mahitaji ya wananchi kusema kwamba huu mswada lazima turekebishe. Sasa lile ninalosema ni kwamba mswada umeletwa kwenye bunge, utaanza kutumika. Sisi tumepewa kazi na wananchi. Tuache kufanyia wananchi kazi kwa sababu tunaenda kufanya uchaguzi saa hii. Tutalipwa mpaka mwezi wa 8. Na lazima tuendelee kufanyia watu kazi. Wanangu, tungoje tukifanya nini? Tukae tu kwa bunge, tusifanye kazi. Sisi kazi ni kufanyia wananchi kazi. Alafu mswada au si lazima unalenga kura hii. Mswada unalenga kukiwa ama kuponya matatizo ambayo yamekuwa kwenye vyama. Unajua tukija nomination vyama tumekuwa na shida mingi, tumekuwa na mpaparuzano na mikwaruzano. Ukija kwenye mambo ya hizo coalition tukitengeneza, unasikia huyu oh alitengeneza akatuacha, oh akakuwa hivi. Unaona mambo ambayo yamefanyika kwenye Jubilee.
Please, please,
Na wengi watashangaa mbona wakati
Sikiza kwanza.
please, listen me.
Nikupe mfano. Ndugu yangu, nipatie na muda
Tuendelee Mheshimiwa Kizito.
Iko na tofauti kidogo.
nikuelezee. Sasa utaleta tofauti yako.
Ngoja kidogo azungumze ndio kutoka hapo.
Angalia katika chama kama cha Jubilee walikuja pamoja. Haya, tuna mtu ambaye amekalia pale kama kuna nafasi ya makamu wa rais ama deputy president yuko pale na president wamo kwa chama cha Jubilee. Yuko kwa chama hiki anakula kwa hicho chama, tayari ameunda chama kingine kinaitwa UDA. Sasa yeye ni kiongozi wa UDA na yumo kwenye hiki chama. Sasa unaona hapo inakuwa tofauti, mtafaruku. Sasa rais ataongoza nchi namna, rais ndio mwenye kiti ama ndio kinara wa muungano huo ama chama hicho. Sasa huyu mwingine ametoka ameenda kuunda chake na yumo ndani ya serikali hiyo. Itaenda. Sasa hayo ndio mambo ambayo ndio baadhi ya mambo ambayo yamo kwenye huo mswada. Lakini nikwambia ya mwisho. Katika bunge miswada huletwa na wabunge si wajinga. Wabunge kuna wale wanaounga na kuna wale wanaopinga. Kuna wengine wamezaliwa kupinga. Hiyo ndio tabia yao. Ukiona wamezaliwa kupinga.
Kwa hivyo kulingana
Tulipokuwa tunarekebisha katiba ya 2020 ile hii katiba hii ilikuwa ni 2010.
Huyo ni Raila Odinga anapinga mpaka.
Nani alipinga? Alikuwa Raila ndiye alipinga. Ilikuwa ni Ruto ndiye alipinga na alikuwa kwa serikali.
Kwa hivyo kuna watu kulingana nawe si kwa kuwa hiki kitu ni kibaya.
Kuna mtu amezaliwa kupinga tu. Sasa anataka umaarufu wa kisiasa tu, kujipima, kupima nguvu yako kwa bunge. Wale mswada ulikuja kwa bunge ukapita, wale waliokuwa wengi, wale waliounga mkono walikuwa wengi kushinda wale walikuwa wanapinga. Full stop. Na sheria inakuwa namna hiyo.
Na niko na tofauti na yeye kidogo tu.
Kama nimemsikiza mheshimiwa
Unaona, in his opening remarks ameanza na kusema ya kwamba sheria inatengenezewa mwananchi.
Yes.
Si ndivyo umesema?
Ndivyo.
Mimi niko na tofauti na yeye. Kuna vile unasema ile kuku unataka kuipatia mahindi lakini ni nyama unataka yake. For example, let me tell you, mnatengeneza sheria kukiwa ndani na ukora mwingi sana. For example, kwa nini mlikuwa mnataka tutumie so many billions, yeah? Kwa kitu inaitwa BBI. BBI ile walikuwa wanasema ndio ile kitu ya muhimu sana ni pesa kuongezwa mashinani. Lakini sheria ya sasa inasema the minimum that you can give to the counties is 15%. Sasa kama mlikuwa na nia ya kupatia watu pesa kule na BBI ili unaona ilikwama, kwa nini leo msiamke mseme katiba ile iko inasema the minimum money that a county can be given is 50? Kwa nini leo msipee county 50% na sheria iko? Lazima mngepitisha BBI kwa ukora mkiambia watu ni pesa mnawapatia, lakini sasa
Kwa hivyo kufikia hapo venye nimekusikiza ni kama
hiyo ni sheria ya siasa, ni mtu anaambiwa anasaidika, lakini ndani ni siasa ya kuwasaidia. Ukora kama hiyo ndio maana unaona tunasimama, tunakataa, tunakataa. Kwa hivyo I want to differ with you ya kwamba unasema sheria ni ya kusaidia mwananchi. Ni kweli inapaswa kuwa hivyo, lakini sio hivyo, mnaweka ukora mingi sana ya siasa.
nikuulize Mheshimiwa Kabeabea, wakati nikikusikiza vizuri na nikimsikiza Mheshimiwa Justice Kizito, imekuwa ni kuhusiana na masuala ya vyama na ambavyo nyinyi mlikuwa katika muungano wa Jubilee URP na mkapata chenye mlipitia ndani ya chama hiki.
Yes. Yes.
Huoni hii sheria vile vile itawasaidia msipitie maswala kama yale mlipitia ndani ya muungano ule wa Jubilee?
Lakini iko na mambo ingine mingi sana mbaya. Iko na mambo hii unasema kidogo kidogo, yes, ni mzuri, lakini ukiangalia ndani iko na dictatorship.
Mnalazimishwa kuunganisha vyama sijui mapema. Ukiangalia clearly, this crafting ni ya kujaribu kucraft kitu inaitwa coalition kubwa.
Hii sheria nyinyi chenye mnaogopa ni vile vipengee nilikuwa naona mnapinga, ama tu ni kwa kuwa hii sheria inaonekana kidogo ina favor Azimio la Umoja?
That is the main purpose. Pia pale, wacha nikwambie, niliongea na rafiki yangu namuuliza sasa hii maneno, mbona msikubali tufanye consensus, tusikizane, tupitishe hii kitu pamoja?
Wengi wape.
Because hata vile walipitisha, utaona sababu hatukusikizana, utasikia wengine wameenda kotini na itakwama.
Wengi wape. Shida.
Lakini
Wacha tusubiri tuone, msikizane.
tungeketi chini tusikizane, because this is about us.
Mlileta hiyo proposal ama
Si tulileta wakakataa.
Nani?
Nililetea rafiki yangu, acha nikwambie, nililetea rafiki yangu marafiki wawili, nikawaambia nao tusikizaneni, wakasema hapa hakuna sheria inatengenezewa.
Bunge imetosha.
Labda mlikuwa mmechelewa, labda mlikuwa mmechelewa.
Sikiza, hapa alisema hapa
Nipatie muda kidogo.
Acha tusikie kwa
Mheshimiwa,
hakuna sheria inatengenezewa.
Mheshimiwa Justus Kizito, ndio kutoka hapo tumalizie.
unajua nataka ukumbuke kwamba
Kupimana numbers.
Mlitaka kupima maneno.
hauko kwenye mkutano wa rally. Ukitaka mkutano wa rally tutatengeneza wetu kule nje, twende tuzungumzie wananchi haya. Lakini ninalosema tunaongea mambo ya kisheria.
Yes.
Sheria ambayo imesumbua hawa jamani hivi. Sheria kipengele, si tukumbuka ni kipengele kipi utakitafuta. Kinasema kama wewe ni mwanachama wa chama fulani ama muungano fulani, alafu utoke pale uende ubuni chama kingine, bas wewe technically itaonyesha wewe umetoka kwa hiyo chama na utakuwa nje. Na sasa yule mtu ambaye kinahusu ni William Ruto. William Ruto hawa wanaogopa kwa sababu hiyo sheria itamtoa, atatoka kwa Jubilee na akitoka pale si vice president, si deputy president tena.
Wanaogopa hili.
Hiyo ndio shida. Ndio wanakuja kupinga hiyo.
Si ndio sasa umeamini wanatengeneza sheria akiwa amelenga deputy president.
Hilo. Kama anafanya upuzi lazima alengwe.
So si ya kusaidia wananchi, ni sheria ya kulenga deputy.
Ni kusaidia wananchi.
Labda wanalenga, huoni kidogo wanalenga kusiwepo na mgawanyiko kama wenye tuliona ndani ya Jubilee.
Wale ni wananchi. Ya, mtu anakuja kuleta upuzi kwa serikali.
Unasikia amesema, ameongea, amesema
Amesema mwenyewe.
Na kwa hiyo ndio hiyo
hii sheria ni ya kulenga deputy president atoke mapema.
sijasema hilo, sijasema hilo.
Ni
Ya,
Ameelezea ni kipi ambacho kitatendeka.
hivyo amesema.
wewe acha kuwa heko la wewe bwana.
That was the purpose of doing that sheria. Ilikuwa ni hiyo, hakuna lengo ingine.
Hapana.
Nyinyi wawili najua hamtawahi kubaliana hata tukikaa hii studio mpaka Yesu arudi.
Unatumia, sikiza, unatumia pesa mingi ya kuita wabunge, wanalipwa allowances, wanaketi chini ati ndio wajadili wapitishe sheria, na hiyo ni kulenga deputy president peke
Wewe kama unalipwa
Tukubali, lakini nyinyi wawili tukubali.
yake.
hiyo ni kutukana wabunge.
No,
Wewe ni
No, that's
wachana na hawa.
mheshimiwa.
bad.
Hiyo ni kutukana wabunge. Wewe ni mheshimiwa, hakuna mbunge mheshimiwa kila city wanapatiwa allowance.
Na inakuwa
Si ndio
Na ni
hivyo.
nasema hiyo?
5,000.
Na inakuwa
Ni
Na yale mambo unayosema,
hivyo.
5,000 na inatoka kwa
mambo unasema
Niruhusu hilo liishie hapo,
mwananchi. Ni
na mwananchi hiyo
manake mkiendelea
5,000 but it's from
wacha unadharau
naweza kuona mambo mengi.
taxpayers money.
Lakini naomba niwaulize hili.
mheshimiwa wewe. Usidharau wabunge. It's an institution.
Iwapo nyinyi wawili mngeketi chini, ama sio nyinyi wawili, upande huu wa upinzani na huu wenye unaunga mkono huu mswada, kabla hamjaanza kuonyesha ubabe wa nambari ambazo mlizonazo katika bunge lile, huoni mambo yangekuwa tofauti? Kwa dakika moja, manake tunamalizia.
Wajua katika bunge mambo watu hukaa. Tuna ile technical team ambayo inatengeneza sheria. Sheria inakuja kwetu, watu wana uhuru wa kuzungumza kwenye plenary floor of the house. Na imepitia committee. Hii sheria kabla ikuja kwa bunge upitia kwa committee, watu hujadiliana. Nataka nikuelezee katika kule committee watu hujadiliana wakalainisha yale ambayo ni, na kuna kile kitengo kinachohusika na mambo ya sheria na kinaona sheria chungu nzima.
Na wakasikizana.
Wakina Otiende Amollo na wengine, wakina kule kwingine tena wako sasa wakina Cherargei wanatengeneza hii sheria. Hicho kipengele kikija kinakuja kwenye plenary, yani floor of the house kwa bunge. Na kija pale sasa inatakana kila mtu atoe maoni yake, alafu mwishowe tupitishe, tupige kura.
Ni mpige kura.
Hiyo ndio democracy, hakuna nyingine.
Na
Tunakuja kupembelezana tukipoteza wakati gani?
Mheshimiwa Kabeabea.
Taking ile
Sasa wewe hauna haki ya kusema hiyo ati mambo yanakuja kwa bunge haijadiliwi, inapelekwa kwenye legal, hiyo committee ya legal. Inakuwa na hiyo committee, na hiyo committee kila
Maoni yatatolewa pale.
please.
Dakika zinakwisha,
mtu yuko kwenye ile committee. Wewe ukiwa mmoja wao. Sasa mambo yanafanywa pale, wewe ukuje kwenye mkutano, haukui pale ama hauelewi. Sasa bila uelewi unafikiri sasa mambo imekuwa vibaya.
Hapana, hivyo umeongea ni vibaya.
Lazima uelewe.
Mimi si mwanakamati wa JLAC,
Lakini
lakini unaweza toa maoni.
lakini sisi tuko na the representatives pale, tunajua.
uko na uhuru. Uko na uhuru wa kwenda hapo.
Ile JLAC ukiangalia mswada, they went, there was a division.
Kutokuelewa.
Walikataa kusikizana sababu hao wanajua hii
Walikosa kusikizana na ndio wakaja bungeni.
Ikuja hapa isikizeni.
sheria ni ya kulenga deputy president, si ya kusaidia mwananchi.
Tukubaliane kwamba hii sheria ikipita itatumika ama itatumika, hilo tutakuwa tukiona. Asanteni sana kupata nafasi kuzungumza nami katika siasa za wiki. Tutakutana hapa hapa katika masuala mbalimbali. Watakaoshinda watashinda, watakaoshindwa watakubali, tunaamini. Asante sana mpenzi mtazamaji kuchagua kutegea TV47. Kimekuwa ni kipindi cha siasa za wiki ndani ya Matukio Huko mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku. Kwa sasa nitakuacha na mwalimu ambaye atakuwa akiangazia maswala ya Kiswahili na vilevile maswala kuhusiana na elimu, na tutakuwa tukijifunza mawili matatu kuhusiana na hilo. Kwa heri kwa sasa, tutazidi kutegea TV47.